Inakuwa ni vyema zaidi. Kama nilivyosema, magonjwa mengi ambayo tunaona ni yale non-communicable. Unajua mtu akipata ugonjwa wa infection, mfano labda ni mfumo wa mkojo UTI, akipata ile dalili zinamsukuma aende kupata matibabu. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwake kwenda kupata matibabu. Mtu akipata kikohozi kiwa kinamkera, anatoa makohozi labda anaelekea kwenye pneumonia au ni infection ya njia, atafika hospitalini kwa haraka. Kwa hiyo hivi kuna yale magonjwa ambayo ni infectious, ya maambukizi ambayo mtu anakuwa analazimika kwenda haraka kwenye matibabu. Sasa haya magonjwa mengine yanayojificha, mithili yake labda pressure au sukari, au mafuta kwa juu, cholesterol ile ya mwili kwa juu, magonjwa ambayo yanakuwa yako yanachukua muda mrefu kujidhihirisha. Haya wakati mwingine mtu anakuwa tayari ugonjwa ameupata, lakini hajaugundua kwa sababu haujampa dalili yoyote ya haraka. Kwa hiyo watu wengi ambao tunaona leo ni hawa wenye magonjwa tunaita non-communicable diseases. Nafikiri baada ya zoezi lote tutakaa chini, tutafanya statistics, kwa hiyo tutapata picha kamili, tuseme kwamba asilimia kadhaa walikuja na hili, hili na hili. Tunachoona kwa wazee wanakuja na dalili za hiyo tezi dume, ukuaji wa tezi dume wengi. Kwa hiyo unaona kuna hiyo tendency ambayo inakuwa imeongezeka. Kwa hiyo wanakuja watu ambao wana vitu wamekaa navyo muda mrefu vinajidhihirisha siku ya ambayo tunaona. Ndio mnafanya vipimo then majibu yanakuja, unaona okay, huyu anahitaji kupata mwendelezo. Hii idea ilitokana na hiyo necessity ambayo tuliona ya kutafutia watu au kufanya promotion ya afya ifike kwa jamii, watu wajue umuhimu wa kufanya hizo checkups. Kwa lengo hapa sio tu kwa ajili ya leo, lakini iwe ni kitu endelevu na isiwe tu kwamba ni polyclinic hii tu DSB inafanya, lakini iwe ni inspiration labda kwa sehemu zingine, hospitali zingine au sehemu zingine kufanya kitu mithili ya hicho, au madaktari wenyewe kutafuta namna ya kujiorganize wenyewe, kujikusanya na kufanya kitu ambacho wanaweza kufanya, kwa sababu wakikutana madaktari watatu wanne wakaunda team.